Ziara ya mawaziri wa kisekta kwa ajili ya ufumbuzi wa migogoro ya matumizi ya ardhi nchini Tanzania leo Oktoba 8, 2021 imefanyika mkoani Singida, ambapo pamoja na mambo mengine imekabidhi ripoti ya usuluhishi wa migogoro ya ardhi katika mkoa wa Singida. Ripoti hiyo imekabidhiwa katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Singida katika kikao baina ya kamati ya mawaziri wa kisekta chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa William Lukuvi, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, mawaziri na viongozi wa kisekta, viongozi wa mkoa wa Singida na wale wa Chama cha Mapinduzi. Ripoti hiyo imeeleza kuwa vijiji 11 kati ya 12 vilivyokuwa na migogoro ya ardhi, wakazi wake watasalia katika maeneo yao, huku kijiji kimoja cha Mwankoko kikisubiri mthamini mkuu wa serikali kwa ajili ya ulipaji fidia.
Tulipeleka taarifa kwenye baraza la mawaziri, lakini taarifa hii ambayo tunaiwasilisha leo sio taarifa inayohusisha migogoro yote nchini hapa. Hii ni baadhi tu ya migogoro ambayo orodha yake tuliikuta kwenye makabrasha mbalimbali kwenye wizara, lakini wenzetu waliokuwepo wakuu wa mikoa tuliwaomba watuambie juu ya kero mbalimbali zilizopo ndani ya mikoa yao, wakatuletea hilo jedwali na mapendekezo yao. Lakini pia tulipeleka jedwali kwa waheshimiwa wabunge ndani ya bunge, wakajaza na kueleza juu ya kero mbalimbali. Kwa hiyo combination ya kero zilizokuwepo bunge lililopita sio hili, lakini tumetoa fursa tena bunge hili, waheshimiwa wabunge wametoa tena maelezo mengine, wanaweza wasiyakute hapa kwa sababu hii imeshafanywa uchambuzi na imeshapewa idhini na mwenyekiti wa baraza la mawaziri. Yale mengine tutaendelea kuyafanyia kwa jinsi muda unavyokwenda, na mjue hii ni kazi ambayo imeahidiwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya miaka 5, kwamba katika miaka 5 hii chama kimetuelekeza lazima tukamilishe utatuzi wa migogoro yote mikubwa ya ardhi ndani ya nchi hii.
Baada ya ripoti hiyo kukabidhiwa, mbunge wa Singida mjini Musa Sima amesema kuwa ripoti hiyo itasaidia kupunguza migogoro ya ardhi hususan katika kijiji cha Mwankoko ambacho kipo jimboni mwake.
Hii ni faraja kubwa sana kwetu sisi ambao ni wawakilishi wa wananchi. Lakini maeneo ambayo yana mgogoro wa vyanzo vya maji kama ambavyo liko Mwankoko kule, wanaachwa wataalamu kuangalia uwezekano wa wananchi wale kutumia na wao fursa hiyo aidha ya kilimo ama vinginevyo bila kuathiri chanzo cha maji. Lakini pia na wale watakaoondoka, wananchi wakiondolewa, serikali inawajibika kuwalipa fidia kwa kadri sheria zinavyowaongoza.
Hata hivyo, Waziri Lukuvi amefika hadi kijiji cha Mwankoko kwenye mradi wa maji kuwasikiliza wananchi, ambapo baada ya kuwasikiliza wananchi ametoa maagizo kwa kuitaka ofisi ya ardhi mkoa wa Singida kushirikiana na mthamini mkuu wa serikali kutafuta ufumbuzi wa mgogoro huo.
Ni kweli uthamini ulifanyika, lakini kwa kificho. Lakini hata hivyo uthamini huu jumla kulikuwa na watu 256. Katika watu 256, watu 17 waliokuwa ndani ya mradi huu wakawa tayari wamelipwa na kupisha mradi. Sisi tulikuwa pembezoni, tuliendelea na kufanya kazi zetu, lakini 2014 tulishangaa kuambiwa kwamba uthamini umerudi, na baada ya uthamini huo ulifanywa, lakini hela yake tuliambiwa kwamba hela inakuja mwezi 2016.
Eneo lako si wamelichukua na wakufanya tathmini. Jumanne uende pale kwenye ofisi yetu ya ardhi ya mkoa, watakuja kulithaminisha upya. Si mnalihitaji? Mnalihitaji. Watathaminisha upya, wahesabu vilivyopo, watakupa hela kwa bei ya leo. Leo watakupa hela kwa bei ya leo. Nyinyi mtalipa fedha kwa bei hiyo hiyo, kama ni mapunjo, lakini yatatokana na tarehe za uthamini.
Kamati ya mawaziri wa kisekta kwa ajili ya ufumbuzi wa migogoro ya matumizi ya ardhi nchini Tanzania imelenga kuvifikia vijiji 975 katika mikoa 10 nchini Tanzania ili kuweza kupata usuluhishi wa kudumu kwenye migogoro hiyo ya ardhi. Kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Singida, langu jina ni Ferdinand Irunde, Wasafi News.